Bwana, umekuwa ni moja kati ya wakati ambao ni mzuri sana kwa artist kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu since tu alipoweza kuachia album yake siku ya tarehe 21, na tukaweza kuona ni moja kati ya album ambazo imeweza kufanya vizuri sana na kupokelewa pia katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba before ya kutoa album hiyo kuna baadhi ya track ambazo aliweza kuzirelease, na of course hizo track ambazo aliweza kuzirelease ziliweza kupokelewa vizuri sana na idadi kubwa ya watu, haswa mashabiki wa mziki wake ambao of course wamekuwa wakipenda mziki wake katika level ya hali ya juu na kuweza kuenjoy mziki wake kwa asilimia kubwa sana. Na humo bwana naweza kuwazungumzia wale ambao of course waliweza kuweza kufuatilia mziki wake kiundani zaidi. Uliweza kuona kwamba ngoma kwa mfano ya Wale Wale ambao featuring Diamond Platnumz ilikuwa ni moja kati ya ngoma kubwa sana, na Zuchu bwana aliweza kuweza kuileta hiyo katika muda fulani mwafaka na ikaweza kupokelewa katika level ya hali ya juu sana. So album ya Zuchu ya Peace and Money ambayo of course imecontain nyimbo takriban 13, ikianza ngoma ya kwanza ambayo inaitwa Till I Die ambayo of course amefanya na Spyro, afu ngoma ya pili inaitwa Limpopo ambayo of course ameweza kufanya na Yemi Alade, ngoma ya tatu inaitwa Mwizi, ngoma ya nne inaitwa Antena, moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, na ngoma nyingine inaitwa Makonzi ambayo of course inazidi kubuluza kweli kweli. Ngoma nyingine inaitwa Lulabi ambayo amefanya na Majida, lakini pia kuna I Don't Care, lakini pia kuna Cherry ambayo of course amefanya na Rava Rava, kuna Tinini ambayo of course amefanya na Heart the Band, lakini pia kuna Mama, lakini pia kuna Nimechoka, lakini pia kuna Wale Wale ambao amefanya featuring Diamond Platnumz, lakini pia kuna Hujanizidi ambao amefanya featuring na D Voice. Hizo ni ngoma 13 ambazo Zuchu ameweza kuziachia kwenye albamu yake ambayo inaitwa Peace and Money. So maajabu ya albamu hii bwana imeweza kufanya vizuri kiasi cha kwamba katika digital platform zile Boomplay, Audiomack imekuwa ikikimbiza sana, lakini pia na Amazon huko imekuwa ikifanya vizuri sana. Tukianza na Audiomack, albamu hii imeweza kushika namba 1 katika nchi takriban 20. Imeweza kushika katika nchi tofauti tofauti ikiwa nakimbiza kweli kweli. Kuna Oman, kuna hapa Tanzania, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Canada, huko kote bwana ngoma hii albamu hii ya Peace and Money imekuwa ikifanya vizuri sana. So hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ngoma ambazo zimekuwekwa humu ndani bwana zimezidi kuwagusa idadi kubwa ya watu, lakini vivyo hivyo matokeo makubwa ya albamu hii ambavyo yanazidi kwenda yanazidi kuwavuruga idadi kubwa ya watu kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So inazidi kutengeneza image fulani hivi nzuri kwa asilimia kubwa sana, lakini pia inazidi kufanya mziki wa Zuchu unazidi kupenetrate katika ngazi ambazo ni za hali ya juu sana. Nakumbuka hii ni biashara kubwa sana kwa upande wake, na ni biashara ambayo of course ndio ambayo inazidi kumtambulisha katika level ya hali ya juu sana. So mapokezi kama haya yanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mziki wake umeweza kutoka kwenye ile level moja kuelekea kwenye level ambayo ni ya hali ya juu sana. Na kumbuka kwamba kadri ambavyo watu wanazidi kuiangalia album hii hasa kwenye digital platform kama Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, YouTube au Sobana, inazidi kumuongezea numbers mpya ya fanbase. Lakini nje ya kumuongezea numbers mpya ya fanbase, pia anakuwa anaokota maokoto mengi sana kwenye digital platform hizo, mbali na kupata shows mbalimbali ambazo atakuwa anaziperform katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu tumekuwa tukimuona hata Diamond Platnumz, kitu ambacho kinampa interest kubwa, ukuaji wake mkubwa zaidi ni kwamba ngoma ambazo anakuwa anafanya, mfano ngoma ya Komasava ambayo of course imekuwa ni ngoma kubwa sana ambayo imeendeleza pale ambapo Siji ilikuwa imefanya, imeweza kumpa vitu vikubwa sana sana sana, imeweza kumpa show nyingi sana nje ya nchi, lakini pia imeweza kumpa na madili mazito kama ambalo ametoka kuweza kuperform kwenye show ya harusi ya tajiri mmoja mkubwa sana pale Mombasa na kuweza kulipwa bilioni 2 na bilioni 2.342. So unaona ni kwa namna gani ambavyo of course ngoma ikifanya vizuri au album ikifanya vizuri, basi unajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuokota maokoto mengi sana. So kwa Zuchu kuweza kuona mapokeo kama haya kwa watu wake au kwa audience wake, imezidi kumtengenezea nafasi nzuri zaidi ya mwenyewe kuweza kuokota maokoto mengi sana, lakini pia kukaa katika level fulani ambayo inakuwa ni nzuri sana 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 katika engo za kimuziki, lakini pia kuweza kuishi lifestyle huenda ambayo alikuwa na demand kuweza kuishi kwa kuweza kuown vitu mbalimbali, kwa sababu tayari amekuwa amekaa kwenye system ambayo ni nzuri kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.